Hello there. Thank you for joining. Remember to like, subscribe, if that is if you like this live. Mohamed Amin Kiria. Hey. How are you? Good morning. Where are you watching me from? I'd appreciate if you could like the live, subscribe, say hi, tell me where you are watching me from. I'll be taking this live for the next 30 minutes, and I want to collect this sound. Sasha, hello, good morning. Thank you for the likes.
Hello, Sasha, can you hear me? Professor Shama, this is Mount Kenya. Where are you watching me from? Oh, nice. City iko aje, man? I usually come here to relax. Nasikia sound of nature like that. It's kind of my break. The last time nili experience the city, it was so congested, so chaotic, so rough, so tough, so ghetto. But I think ni the side that I experienced, so najua kuna better places. Planned neighborhood. But si wanasemanga ama the saying is of the day is the economy is doing wonderfully. Eh? Do you think life is becoming better as we go ama inakuwa worse? Like time ya Moi life was better, time ya Kenyatta was even better, time ya Kibaki it becomes sweeter.
Yeah, nature is good for the soul. It's about adapting to the situation. Oh. Okay. But si unajua kuna the tools zenye the current time ina produce. Kama sahii tuko na phones, maybe the last generation haikuwa na phones. Unaona? Like, do you think kama kitu kama technology and phones has made this life a better place? Ama time hakukuwa na hiyo technology ndio ilikuwa smoother life? Ama we are just okay? We are adaptive. Naona tuko na three views, three viewers and three likes. Thanks so much. Aha. Nilikuwa nimepotelelea TikTok kidogo. And unaona kama saa hii venye we are able to connect. Thanks, Professor. Ah, yeah. Kama saa hii we are able to connect with you through technology. Like working from home is possible. Like unaweza tuma merchandise from here to any part of the world within 30 days. Like life imekuwa fast, but I think pia inacome, siko sure kama iko na consequences. It is only getting better and better, but as it gets better, sahii umeteleport. Eh? But kuna the fact that humans are getting, like, wana lose contact na the nature. Unaona, the natural way of living. Watu wako so much focused na work, working hard, earning a living. But I think that's the way of life. Like juu competition haitaiisha, vitu mpya hazitaisha. So kama unataka something new, something fresh, something that is up to date, you have to produce the money. Now the only way to produce the money is through work. And you work, you get paid, you afford the material things that you want, and life goes on. I think life ni simple as that. But ni kama tumesahau ama watu like the mandate to fill and subdue the earth ni kama inaishaisha. Hello there. Kama ni your first time joining me, my name is Alex. I'm a writer and this is my break. This is my 1 hour break that I Share with you. So, good morning. Where are you watching me from? Hello. Sijui kama ni Singapore. They are so much oriented in creating green cities. Yeah, yenye ina incorporate nature and the city. Yeah, because you asked. Oh, in Kenya. And Kamau, hello. Yeah, this is Kenya. Hii ni part of Mount Kenya. At least nimeweza kuwanasa. Now we can walk around. So unajua hapo ilikuwa high vibration area. Yeah, this is in Kenya. Where are you watching me from? Tunaweza tembea tembea kidogo hivyo tukijuana. I have been so much on TikTok lately. Huko ndio nimekuwa nikifanya lives zangu. But oh. But pia Kiambu ni kugreenish hivi. I used to live in Kiambu, place inaitwa Ndumberi. Some years back, I used to live in Ndumberi. Mko aje Kiambu though? Okay, tumeenda place ingine yenye iko na more cultivated nature. Thank you for joining my live today. I do this every day, yes. The walk, but I have been lately going so much lives kwa TikTok. Sahi nataka ni balance. How much is a two-bedroom house rental there? Okay. Huku, I'm not sure. Maybe I ask, but could be less than 20K hapo. Something hivyo, but sijaiuliza 'cause hii si ati a very super developed area. Haina that kind of competition. Huku si Nyeri town though. Is Mukurweini, so place inaitwa Mukurweini. So Nyeri town kama 30 minutes. Huko ni vegetation. Si unaona another view. So hapa, hii place huwa nakaa, mnakaa hapa sometimes. I watch the nature from here. Maybe naweza kuulizia Professor Shama, like, if you want that, if you are looking. And Kamau, ati huko ni vegetation. Yeah, huku si hakujakuwa discovered. Is this place safe? Yeah. Safe aje?
Safe in the sense that hakuna wanyama pori. Yeah. Hakuna, like, hakuna, okay, kuna wanyama pori but hakuna hizo dangerous animals, or if they are there, they know how to live with people. Huku vitu zinakuanga extreme the like hakuna, like kuna civilization. It's safe, it's clean, yeah, and it's natural. Oh, Ann Kamau. Sijajua, sijaona. Do you live there or you are hiking? Okay, sasa nitaisema aje? I could be living here and hiking. So both. Oh, snakes. Sijaiona snakes. Okay, sijaiona, hakuna snakes. Like sijaisikia any case of conflict between human and animals here ever. Hakuna ati cases of elephants, anything. Na pale ndio huwa tuna swim. Ni ka dam. Any wild animals kama fisi? Sijaisikia. Kitu yenye ninasikia ni, sijui kama inaitwa leopard, gari. Sasa watoto wake, kuna sometimes unaweza patana na a leopard. Si kupatana, like kuna kuanga na hiyo case that kuna yenye iko area na iko na watoto, there's those cases, but hata haijalast ku happen. Alafu pia they don't eat ati zimekuja kudisturb. Ni venye mtakuwa so much aware that there is a certain place zenye iko occupied na hiyo leopard, ama mtoto wake mmoja ameenda astray, 'cause I think ni si close sana na game park though. Yeah. Haka pia ni ka view kengine. Aha. Maybe not soon. Ilishakuwa grabbed. Unajua, this whole area was colonized. The recolonization. Huku watu wamepanda coffee. Kuna so many coffee factories along this river. Hata sometimes utapata hii maji imechange color juu coffee factory fulani huku juu inaosha their coffee. So if it's grabbing, if it's the turbocrats, hatuko ati safe hivyo. Ni venye huku ni kwa, inaitwa aje? Inaitwa aje? Ni kwa natives. Like, hii place ni ya mtu reservative, I think, kitu kama hiyo. Alafu akabear his children, like the whole village ina belong to one person. Kitu ka, yeah. But sahii ilishajaa. Sahii sisi kama fourth generation, ai, hatupati any piece of land, maybe place ya kujenga tu, kitu kama hiyo. But the first generation alikuwa na the whole village. It used to belong to somebody, someone. Alafu kuna venye watu wa huku ni How many hours from Nairobi? Around 2 hours. Kwanza venye barabara imejengwa hata 2 hours haiishangi, haifikangi, ni 1 hour 45 minutes hivyo. Like hiyo ni time unakuja na matatu. So maybe if you're driving yourself inaweza kuwa kama 1 hour. Like it's really close, si ati ni mbali from Nairobi. Yeah. Kuna nini? Maybe in the future. Unajua kitu mimi nimekuja kurealize, unaona venye unaielewa, pia mimi venye naielewa, watu wa huku hawaielewi. Na most of the people who are living in the city hawaelewi. Mi hata sijui watu wana live kwa city kufanya nini. Maybe they are earning money so that they can buy a piece of land and they can live this kind of life. But sasa watu wenye wako na this kind of life pia wana look forward to going to the city kuishi huko, like it's kind of a paradoxic. So watu hawaelewi that this is the real luxury. Watu wanafikiria watu wana work so hard na wanakuwa stuck in the city wakilook for the real luxury, but the real luxury iko huku. But kuna venye pia the world has been made that you can't survive without money. Kwanza hata sahii mimi venye niko sahii, 'cause nimekuwa nikifanya hizi lives for a while, people are always wondering how are you able to survive in such area without like what contemporary kind of work, hauwork, hauendi job, but tunakuona tu kwa internet. How do you make your ends meet? Like kuna venye money has been oversold to an extent that people think that you need money to survive. So everybody is working so hard to earn money to help them survive. But if you think about it, if you really think about it, it's that you need food to survive, you need shelter, and maybe clothing, maybe 'cause juu tuko kwa hii society. You don't, like, money ni a form of exchange, but sisi wote tunakuwa stuck looking for money. Alafu hata hatujui, you can't tell when it's enough, 'cause ni just like this river, money huwa ina flow hivi, alafu wewe unakuja na mtungi yako unachota. So ukiamua ati kuchota, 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 utachoka. Na hutaimaliza, hutai get enough. But kuna mtu anaweza kuja achote tu mtungi yake moja na aende ajue how to use it wisely. Na akikuja tu kurudi atapata tu maji bado iko, achote tena, kwanza ikiwa fresh. Like, I think, na ndio like utapata the cities are so much congested. They are not offering any kind of good life, but so many people are there. Kuna high rates of crime. Kuna, yes, kuna, like, life ya huko ni downgraded, like food ni yenye iko stored, si fresh. Yeah. Kama ni mashule ziko congested, kama ni manyumba ziko congested, people living on top of each other. Hakuna place ya kuwalk, hakuna social amenities hazitoshi, hakuna maji. But maybe kuna pesa. Any proximity within 3 hours drive from Nairobi will soon be a part of the city.
Full of skyscrapers. Scrappers. Yeah, with the rate of population growth. Hata mimi natarajia hata huku kwenye venye niko saa hii kuna shule imefunguliwa. Kuna shule imefunguliwa I think 2020, kuna shule ingine like a higher institution of higher learning. Kuna ingine yenye imefunguliwa sasa this month. And with that already nishaona how people are moving, washaanza kujenga hizo ploti. Washaanza kujenga hoteli, like the business zimeanza. Watu wameanza ku earn money with other people, like watu kwanza especially the institutions, they really attract a new demographic yenye inakam na haiogopi kutumia pesa. How much is a plot of land huko Mukurweini approximately? I can't tell 'cause pia mimi nimekaa huku kama one year na ni home na sijai kuwa involved na any purchases, like huku ni inaitwa aje? Like ni gumu hata sana uone kitu ya ati land for sale. Sijaiona mtu anauza land. Sijaisikia land, like unasikianga mtu amenunua but hakuna hizo advertisement, watu hawajafika that level of ati kujua plot za huku zinatokanga ngapi, but maybe inafaa nichunguze 'cause hata time nilikuwa kwa TikTok, the same, I was being asked the same question, so maybe nitaanza kuuliza around, but si unajua tu huku ni ocha, some few, maybe a few thousand of money, hatujafika kuitisha millions, a few thousand unaweza pata something, but it's so hard to get people 'cause ni ancestral land. Most of this is ancestral land 'cause these areas were super colonized. Kuna place inaitwa Maganjo where people were like watu walikuwa wanafungiwa huko alafu wanafanya kazi kwa plantations. Kuna dams, kuna prisons zenye zimejengwa, like this place was super colonized na everywhere was ilikuwa ya biashara ya coffee. So when the white man had to leave, watu walijichukulia hizo pieces kubwa kubwa wakakuwa kama chiefdoms. We are their siblings now. Na ndio tumepata sasa the land has already been subdivided, subdued. Unaona, like huwezi pata ati mtu alinunua huku ati sasa anauza. Hapana, unapata tu ni mtu, ni your cousins, your relatives, kitu kama hiyo. And I hoped to go for this live for 30 minutes na naona ni 37 minutes, so na 'cause this is recorded, I just wanted to be appropriate to say okay, kitu kama hiyo. So nitaipea the next 3 minutes nimalize ikiwa na 40. And it has been nice catching up with you, Professor Shama. Maybe unaweza nitafuta TikTok at Gitahi Alex ama Alex Gitahi. Yeah, alafu unaweza ni inbox maybe if you want to ask me anything, tunaweza further the conversation there, or if you want me to give you my number, naweza isema tu hapa, unaweza ni text tu na juu nasoma text zako. So okay, different platforms zinakuanga na different limitations.
So kama hii YouTube, kuna venye haina mambo ya inbox, huwezi exchange conversation na mtu wako, huwezi mfollow back, unaona? So kuna venye huwa ina limit creation of a community. But when you go to a place like TikTok, there is, unaweza interact na your followers.